وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Burdatul Madih. Soma tena. Irabu.
Bismillahirrahmanirrahim. Famablaghu ilmi al-fa'u fa'u al-fasihati mablaghu mubtada'un marfu'un bil ibtida'i wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Mablaghu mudhafun al-ilmi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Fihi fi harf jarri wal ha'u dhamirun muttasilun
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم. أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم. أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم. فإنه hakika yake yeye mtumi, shamsu fadhlin, ndiye jua la ubora. Fa innahu, hakika yake yeye mtumi, shamsu fadhlin, ndiye jua la ubora. Hum, hao mitumi, kawakibuha, ni nyota zake. Yudhhirna anwaraha, zinadhihirisha mwangaza wake, linnasi, kwa watu, fi dhulami, katika ziza. Fa innahu, hakika yake yeye mtume, shamsu fadhlin, ni jua la uongofu. Hum, hao mitume, kawakibuha, ni nyota zake. Yudhhirna, zinadhihirisha, anwaraha, mwangaza wake, linnasi, kwa watu, fi dhulami, katika ziza. Akrim bi khalqi nabiyin, ni utukufu ulioje wa umbile la mtumi. Zanahu, akrim bi khalqi nabiyin, ni utukufu ulioje wa umbo la mtumi. Zanahu, limepamba umbo hilo, khuluqun, tabia, bilhusni, kwa uzuri, mushtamilin, ni yenye kujifinika, bilbishri, kwa uteshi, muttasimi, ni yenye kupambika. Akrim, ni utukufu ulioje, bikhalqi nabiyin, kwa umbo la mtumi. Zanahu, limelipamba umbo hilo, khuluqun, tabia, bilhusni, kwa uzuri, mushtamilin, ni yenye kujifinika, bilhusni, kwa uzuri, mushtamilin, ni yenye kujifinika, bilbishri, kwa uteshi, muttasimi, ni yenye kupambika. Fa innahu, hakika yake yeye mtumi, shamsu fadhlin, ni jua la ubora. Hum, hao mitumi, kawakibuha, ni nyota zake. Yudhhirna, zadhihirisha, anwaraha, mwangaza wake, linnasi, kwa watu, fi dhulami, katika ziza. Akrim bi khalqi nabiyin, ni utukufu ulioje wa umbo la mtumi. Zanahu, limepamba hilo umbo, khuluqun, tabia, bilhusni, kwa uzuri, mushtamilin, ni yenye kujifinika, bilbishri, kwa uteshi, muttasimi, ni yenye kupambika. Ziko wazi? Someni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa innahu shamsu fadli, ni jua la ubora. Hum, wao mitume, kawakibuha, ni nyota zake. Yudhhirna, zadhihirisha, anwaraha, mwangaza wake, linnasi, kwa watu, fi dhulami, katika ziza. Akrim bi khalqi nabiyyi,
Tena, tena. Ni utukufu ulioje wa umbo la mtumi mtukufu wa daraja. Ha, akrim.
Akrim bi khalqi nabiyyi, ni utukufu ulioje wa umbo la mtumi mtukufu wa daraja. Zanahu, limepamba hilo, khuluqun, tabia, bil husni, kwa uzuri, mushtamili, wenye kufinika, bil bishri, kwa ujeshi, muttasimi, wenye kupambika.
Soma tena.
Bismillahir Innahu, basi hakika yeye Mtume, shamsu fadli, ni jua la ubora, hum, wao mitume, kawakibuha, ni nyota zake, yudhhirna, zadhihirisha, anwaraha, mwangaza wake, linnasi, kwa watu, fi dhulami, katika giza. Akrim bi khalqi nabii, ni utukufu ulioje kwa umbo la mtume mtukufu wa daraja, zanahu, imempamba umbo hilo, khuluqun, tabia, bilhusni, kwa uzuri, mushtamili, wenye kufunika, bilbishri, kwa ucheshi, murtasimi, wenye kupambika.
بسم الله الرحمن الرحيم. Irabu. فإنه شمس فضل هم كواكبها. فإنه الفاء فاء الفصيحة، إن حرف توكيد ونصب تنصب الاسم وترفع الخبر، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب اسم إن. شمس خبر إن مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. شمس مضاف، فضل مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. هم ضمير رفع منفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدأ. كواكب خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كواكب مضاف وها ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. Hadhiri mpaka hapo. يظهرن فعل مضارع مبني على السكون لاتصاله بنون النسوة. يظهرن فعل مضارع مبني على السكون لاتصاله بنون النسوة، ونون النسوة ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. أنوارها، أنوار مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أنوار مضاف وها ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. للناس الجار والمجرور متعلق بيظهرن، في الظلم الجار والمجرور متعلق بيظهرن. Huu baiti irabu yake ni ngumu? Naam, turegelee au umetosha? Naam, Faraji asemaje? Turegelee. Haya. فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم. فإنه الفاء فاء الفصيحة، إن حرف توكيد ونصب تنصب الاسم وترفع الخبر، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب اسم إن. شمس خبر إن مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. شمس مضاف، فضل مضاف إليه مجرور. هم ضمير رفع منفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدأ. كواكبها، كواكب خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كواكب مضاف وها ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. يظهرن أنوارها، يظهرن فعل مضارع مبني على السكون لاتصاله بنون النسوة، ونون النسوة ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. أنوارها مفعول به منصوب. أنوار مضاف وها ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. للناس الجار والمجرور متعلق بيظهرن. في الظلم الجار والمجرور متعلق بيظهرن. Siko wazi? Someni.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإنه فاء الفصيحة إن حرف توكيد ونصب تنصب الاسم وترفع الخبر، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب اسم إن. شمس خبر إن مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. شمس مضاف فضل مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. هم ضمير رفع متصل مبني على السكون في محل رفع مبتدأ. كواكبها كواكب خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كواكب مضاف وها ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. يظهرن يظهر مرفوع السكون في اتصاله بنون النسوة والنون النسوة ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. أنوارها أنوار مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أنوار مضاف وها ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. للناس اللام حرف جر، الناس مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بيظهرن. في الظلم في حرف جر، الظلم مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بيظهرن.
أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم. أكرم بخلق نبي. أكرم فعل ماض ومعناه فعل ماض للتعجب جاء على صيغة الأمر. Taribu hivyo. Tukitaka pia taribu tutasema fi'lu madhin jamid jaa ala fi'lu madhin jamid jaa ala sighati al-amr, lakini tutasema akrim fi'lu madhin litaajubi jaa ala sighati al-amri. Sawa. Akrim bi khalqi nabiyyin. Akrim fi'lu madhin litaajubi jaa ala sighati al-amri. Bi khalqi nabiyyin, الباء حرف جر زائد، خلق فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الزائد. خلق مضاف، نبي مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. زانه، زان فعل ماض مبني على الفتح والهاء ضمير متصل مبني على الضم في مبني على الضم في محل نصب مفعول مقدم. خلق فاعل مؤخر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. Tuko hadhir hapo. وجملة الفعل والفاعل، وجملة الفعل والفاعل نعت لنبي. Makumbuka tukizungumza masala haya, jumla ikija baada ya jumla ikija baada ya nakira, jumla ikija baada ya maarifa, tulisemaje? Aljumalu Baada nakirati, shasahau, shida yenu ni hiyo. Tulisema aljumalu baada nakirati nuutun, waljumalu baada alahwali, waljumalu baada almaarifi ahwalun. Akrim bikhalqi nabiyyin zanahu khuluqun, utasema wa jumlatul fi'li wal fa'ili fi mahalli jarrin na'tun linabiyin. Sawa. Bilhusni mushtamilin, bilhusni aljaru walmajruru mutaalliqun bimushtamilin, ile nikamwambia jana kuhusu mutaalliqati. Wa jumla aljaru walmajruru mutaalliqun bimushtamilin, mushtamilin na'tun linabiyin, na'ti ya pili hiyo. Wanatu ala almajruri majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Bilbishri aljaru walmajruru mutaalliqun bimuttasimi, aljaru walmajruru mutaalliqun bimuttasimi, muttasimi na'tun linabiyin wanatu ala almajruri majrurun. Kwa hivyo itakuwa kuna naati ngapi? Nuuti zitakuwa ni tatu. Haya, turejele tena. Akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bilhusni mushtamilin bilbishri muttasimi. Akrim fi'lu amrin, fi'lu madhin litaajubi jaa ala sighati al-amri. Na katika Kawakibu pia kama sikusahau ameribu, lakini amesema ni fi'lu amrin litaajub. Sawa. Kule hapa ameturibia kwamba ni fi'lu madhin litaajubi jaa ala sighati al-amri. Bi khalqi alba'u harfu jarrin zaid, khalqi fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati harfi al-jarr zaid. Khalqi mudafun, nabiyyin mudafun ilayhi majrurun, zanahu zana fi'lun madhin, والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب ومفعول مقدم. خلق فاعل مؤخر مرفوع، وجملة الفعل والفاعل في محل جر نعت لنبي أو نعت أول لنبي، نعت أول لنبي. بالحسن الجار والمجرور متعلق بمشتمل، مشتمل نعت الثاني لنبي مجرور. بالبشر الجار والمجرور متعلق بمتسم، متسم نعت ثالث لنبي. حاضر يا شباب، سمعني.
بسم الله الرحمن الرحيم. أكرم فعل ماضي للتعجب جاء على صيغة الأمر.
Tena.
أكرم فعل ماضي للتعجب جاء على صيغة الأمر. بخلق الباء حرف جر زائد، خلق فاعل مرفوع
خلقي
فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر.
Someni tena hii akrim bi khalqi.
أكرم بخلق، أكرم فعل ماضي للتعجب جاء على صيغة الأمر. بخلق الباء حرف جر زائد، خلق فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الزائد. خلق مضاف، نبي مضاف إليه
أول لنبي.
نعت أول لنبي.
Tena wajumlatu.
وجملة الفعل والفاعل في محل جر نعت أول لنبي. بالحسن، الباء حرف جر، الحسن مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بمشتمل، مشتمل نعت ثاني.
نعت ثان لنبي.
نعت ثاني للنبي، والنعت على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. بالبشر، الباء حرف جر، البشر مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بمتصل، متصل نعت غالب النبي، والنعت على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
Hizi hapa akrim bikhalqi nabiyin zanahu khuluqun bilhusni mushtamilin bilbishri muttasimi, ni sawa na kusema hivi akrim bikhalqi nabiyin zanahu khuluqun, au akrim bikhalqi nabiyin mushtamilin bilhusni bilbishri muttasimi. Tumefahamiana? Au akrim bikhalqi nabiyin mushtamilin bilhusni muttasimin bilbishri. Lakini kama ninavyoambia mara kwa mara, lugha ya mashairi si kama lugha ya kawaida. Lugha ya mashairi mpaka kidogo ina takdimi na taakhiri, kwa sababu ya kuweza kusimamisha ule uzani. Katika biati za leo Alimamu al-Busiri amemfananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni kama jua na mitume waliobakia ni kama nyota. Fa innahu shamsu fadhlin, ule ubora wenyewe, ule ubora ule, basi ni kama ambaye mtume yeye ndiye jua la ubora, na hawa mitume wengine wao nini? Wao ni kama nyota. Kwa nini amewasifu hivi? Asema yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulami, kwa sababu nyota huwatolea watu mwangaza kwenye giza, lakini jua likiweko, ule mwangaza wa jua huwa ni mkubwa kuliko mwangaza wa nini? Wa nyota. Ni lini mchana uliangalia ukaziona nyota mbinguni? Si kwamba haziko tena, ziko nyota, ziko nini? Ziko, lakini jua likichomoza, lile jua lina mwangaza mkubwa kuliko nyota. Kwa hivyo nyota hazionekani kwa sababu ya jua, kwa sababu usiku jua haliko, haliangazi. Sasa ni wakati wa jua wa nyota kufanya nini? Kuonekana. Kwa hivyo mitume wote alayhimu salatu wassalam, wao mbele ya mtume ni kama ni nyota, yani wao huwa watoa mwangaza, waongoza, wazungumza, ikiwa Mtume Muhammad hayuko. Akija Mtume Muhammad, ule mwangaza wa Mtume Muhammad huwafinika wote mitume kama wale, salawatullahi wasalamuhu alaihim ajmain. Tumefahamiana mashehe? Huu ndio daraja ya nani? Ya Mtume alayhi salatu. Na hii ni kawaida ya maisha, hii ndio kawaida ya maisha. Yawezekana pale kule uliko wewe ukaonekana ni mtu mkubwa, ukienda mahali pa wakubwa ikawa huonekani. Hadhuri ya shabab. Sasa haina maana kwamba wewe si mkubwa, lakini ni kwa sababu kila mtu kuna mahali akifika atakuta kuna wakubwa kumliko yeye, atakuta kuna watu wako juu yake yeye. Dhahiri yule mmoja alimsifu yule nani, kama sikosei ni Mutanabbi, kumsifu yule wale aliowasifu katika khilafa yake wale, maanake alikuwa ni shairi na kupenda kusifu watu. Basi amemsifu kwa maana kama haya, akamwambia kaannaka shamsun, kaannaka shamsun walmuluku kawakibun, kama kwamba wewe ni jua. Amsifu mfalme, walmuluku kawakibu, na hawa wafalme wengine wote, si kwamba si wafalme, lakini kama kwamba wewe ni jua, hawa wafalme wengine wote ni nyota. Kaannaka shamsun Walmuluku kawakibun idha talaat, jua likitokea, lam yabdu minhunna kaukabu, nyota hazidhihiri tena, nyota hazionekani tena. Tumefahamiana mashekhe? Kwa hivyo huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika ubeti wa pili akamsifu Mtume akasema, akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun, ni utukufu ulioje. Akrim bi khalqi ni sighatu taajub. Taajub ina matamshi mawili tu katika lugha ya Kiarabu. Tamshi la kwanza ni ma af'ala zaidan, ma af'ala zaidan ndio uzani wa kwanza, kama kusema ma ahsana samaa, ma a'lama fulanan, ma a'lama aliyan. Tafsiri yake ni kujua kulioje kwa Ali. Ma ahsana samaa ni uzuri ulioje wa mbingu. Hii ndio sigha ya kwanza ya taajub, na sigha hii ndio sababu ya kupatikana nahau. Sigha taajubi hii ya kwanza ndiyo sababu ya kupatikana nahau. Mwasoma nyinyi katika nahau ile Arabi ya mukaddima kwamba Abul Aswad ad-Duali ndiye wa kwanza aliyeweka hii nahau. Abul Aswad ad-Duali alipanda sakafuni. Abul Aswad ad-Duali ni tabi'i, hakumuona Mtume lakini aliwaona maswahaba, na alikuwa akimpenda sana Saidina Ali. Na katika zile ghazawati, zile vita ambazo Saidina Ali aliingia akapigana, Abul Aswad ad-Duali alikuwa akishiriki upande wa Saidina Ali. Walipopanda sakafuni, na ilikuwa ni usiku, giza, nyota zaonekana vizuri, alikuwa na binti yake. Yule binti akaziangalia zile nyota na akaangalia vile kunavyong'ara, akamwambia babake, ma ahsanu samai, ma ahsanu as-samai. Hapa ma itakuwa ni istifhami, manake ni nini uzuri wa mbingu? Amuuliza babake, ma ahsanu samai, ni nini uzuri wa mbingu? Baba akamwambia nujumuha, nyota zake. Si ameuliza yeye, ma ya istifhami. Baba akamjibu akamwambiaje? Nujumuha, ni nyota zake. Binti akamwambia baba, ma aradtu hadha, mimi sikukusudia kuuliza, innama aradtu taajuba, nimekusudia kustaajabu. Akamwambia kama umekusudia kustaajabu, sema ma ahsana samaa, sio ma ahsanu samai. Siku ya pili Saidina Ali ndo akaenda kwa Abul Aswad ad-Duali, ndo akaenda kwa Saidina Ali akamweleza kile kisa. Saidina Ali akamwambia hadha min mukhalatati al-arabi lilajami, hii ni kwa sababu Waarabu wamechanganyika na wasiokuwa Waarabu, kwa sababu kipindi hicho Fursi ishafutahiwa, yani miji ile ambayo si ya Waarabu imefutahiwa, watu wamekuja Madina, wameingiliana na watu wa Madina, watu wamekwenda Kufa, wameingiliana na watu wa Kufa, na Saidina Ali aliishi Kufa sana. Sasa ile watu kuingiliana imewafanya wale Waarabu, wale wasiokuwa Waarabu wajifundishe Kiarabu, na wale Waarabu wamekuwa wakisahau Kiarabu chao, wataka kushika lugha za watu wengine. Na ndio Saidina Ali akamfanyia imlai, sawa, akamfanyia imlai Abul Aswad ad-Duali. Imlai aliyomfanyia alimwambia fi'li ziko tatu, kuna iliyopita, kuna ya sasa na kuna ya kuamrisha, na akamfanyia vingineo kitu kidogo, yani kwa ufupi. Kisha akamwambia unhu hadha nahwa, hasa fuata mfano huu huu. Ndio Abul Aswad ad-Duali akaketi akaanza kufuatilia sasa. Ndio nahau ya umbwa ikaumbwa mpaka ikatoa roho mpaka ikafika Swalihina Kisauni. Fahimtum ya shabab? Kwa hivyo tumesema taajubi na sigha ngapi? Sigha ya kwanza ni ma ahsana samaa. Sigha na sijui mimi, siwezi kusema hakuna, lakini sijui, sijakumbuka kama niwahi kusoma aya nikaiona hii sigha, lakini yawezekana ikawa iko sawa. Sigha ya pili ambayo kwenye Qur'ani imo katika suratu Maryam ni hii af'il bihi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema Asmi' bihim wa absir, asmi' bihim wa absir yawma ya'tuna, mpaka mwisho. Kwa hivyo hii ndio sigha ya pili, akrim bihi, na irabu yake ni hiyo hiyo moja, be ni harfu jarri zaid. Kisha ile iliyokuja mbele ukisema kwa mfano kama katika ile Qur'ani, asmi' bihim wa absir, ile asmi' ni fi'lu madhin, lakini imekuja kwa tamshi la ni fi'lu madhi ya taajjub, lakini tamshi lake imekuja kwa njia ya amri. Tufahamiana, be ni harfu jarri zaid, ile he asmi' bihim, ile he ni dhamiri, lakini ujue ndio ni fa'il wa nani? Wa ile fi'li iliyotangulia. Kwa hivyo irabu yake haibadiliki mashekhe, sawa? Akasema akrim bi khalqi nabiyyin zanahu, ni utukufu ulioje namna mtume alivyoumbika vizuri, kisha lile umbile la mtume likachanganyika na tabia mzuri. Akrim bi khalqi nabiyyin, Mwenyezi Mungu akikuumba vizuri, Mwenyezi Mungu akikuumba vizuri kwa namna ambayo ukiketi kwenye kioo ukijiangalia hivi wakuta hakuna kama mimi. Wahdaka la sharika laka, si ndio? Ukijiangalia kwenye kioo, basi fanya bidii kama ambavyo sura yako ni nzuri, mwili wako ni mzuri, na tabia zako pia ziwe nini? Kwa sababu tabia zako zikiwa nzuri, litalipamba hilo pambo lako liwe zuri zaidi. Naelewa kama shekhe? Lakini wewe wajiangalia kwenye kioo wajikuta mashallah wewe na malaika hamna tofauti, alafu tukija kwenye tabia, tabia za kinifwenifwe, tabia za kipanyapanya ndizo ambazo kwamba mtu anazo, ule uzuri wote umsaidia kitu. Ule uzuri utafanya nini? Au tumsaidia kitu. Kwa hivyo mtume alikuwa ni mzuri wa umbile, na umbile la mtume lilizidi kuwa zuri kwa sababu ya tabia nani? Ya mtume. Bilhusni mushtamilin bilbishri, mtume amepambika na uzuri, na kila wakati ukimwona mtu ana uteshi, kila ukimwona mtume ana furaha. Huyu ndio mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimeleka biati zetu hizi, someni beti za wiki hii za kuanzia jana. Tena tena, fa innahu
Fa innahu
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.